Roho ya mazoea. Roho ya mazoea ipo hata kwa sisi wachungaji. Tumemzoea Mungu. Ndio maana tunafanya vitu vya kipumbavu sana. Tunaweza hata kutoka hapa ukaenda huko ukafanya mambo ya kipuuzi, alafu ukaja madhabahuni. Roho ya mazoea. Naomba leo tupone katika jina la Yesu. Natamani tutoke huko katika jina la Yesu. Tutoke kwenye roho ya mazoea. Tusimzoee Mungu. Tumemzoea Mungu, tumemfanya kama ndugu sijui nani wetu. Ndio maana hatupokei. Roho ya mazoea. Lazima tuogope. Lazima tutetemeke mbele za Mungu. Tusiposikiliza sauti hii, hutapata chochote. Utakuja hapa, utawasindikiza wengine, utabaki. Wenzio watafanya kazi, wewe uko hapa. Wenzio watainuka, watasafiri nchi za nje, wewe uko hapa. Wenzako watabarikiwa, wataendelea na maisha mema, wewe uko hapa. Wewe utakuwa ni wakulia tu. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Marko 6. Nisomee Marko 6. Roho ya mazoea.
Marko 6.
Natamani tupate kanisa. Kanisa lenye Mungu. Kanisa tukisema tu inua mikono, tayari watu wameshasikia sauti ya Mungu ndani kwamba huu ni wakati wa Mungu. Kuna watu mtakuja hapa, mtakuja mkitetemeka. Kwa nini? Kuna hofu ya Mungu itaingia kwako, na ndani ya ile hofu ndipo penye Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote atakachoongea baba yetu tutasikiliza, kwa sababu tumesikiliza na kutii sauti yake.
Amen.
Tutaitii kama tukimheshimu. Leo unakuta mtoto wa kiroho anaongea na babake kama mshikaji wake. Hivi tutapokea kweli? Hii ni madhabahu. Yuko Mungu hapa. Lazima tuheshimu. Ubarikiwe. Lazima tuheshimu. Tuogope. Tumemzoea Mungu. Roho ya mazoea imetutesa kanisa leo. Soma hapo.
Marko 6 mstari wa kwanza. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao.
Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Na ilipokuwa Sabato,
Na ilipokuwa Sabato,
alianza kufundisha katika sinagogi.
Alianza kufundisha katika sinagogi.
Wengi waliposikia
Wengi waliposikia wakashangaa kwa kusema, huyu Ameyapata wapi haya?
wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii
Na ni hekima gani hii Weka koma.
aliyopewa huyu?
Haleluya.
Amen.
Yesu ametoka huko, ameenda kwenye nchi yake aliyozaliwa. Alipofika pale, ilikuwa ni Sabato. Akaanza kuongea, akaponya watu. Lakini alipoanza kuhubiri tu, watu wakainuka. Huyu ni nani? Anawezaje kutufundisha? Ametoka wapi? Neno hili amelipata wapi? Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaambiwa nabii hapati heshima kwao.
Yes.
Aliponya alipoingia hekaluni, lakini alipoanza kufundisha watu wakawa na dauti. Huyu fundi seremala leo anatufundisha sisi, hii elimu ameitoa wapi? Endelea hapo kidogo.
Asema, na ni hekima gani hii aliyopewa huyu?
Ni hekima gani hii aliyopewa huyu?
Na ni nini miujiza hii mikubwa
Na ni nini miujiza hii mikubwa
inayotendeka kwa mikono yake?
Inayotendeka kwa mikono yake?
Huyu si yule seremala,
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu, na ndugu yake Yakobo na Yosefu na Yuda na Simeoni,
mwana wa Mariamu, na ndugu wa Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni na umu yake hawapo hapa petu?
Ehe.
Wakajikwaa kwake.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, roho ya mazoea ikiingia kwa mtu, hata umfanye nini kumgeuza, ageuki kwa sababu ya mazoea. Tulisomaga naye chuo, leo inakuwaje eti ni mtumishi? Yaani yule akaniwekea mimi mikono, subutu.
I say.
Hata akija hapa hawezi kupokea.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Roho za mazoea zimewafanya watu kuwa dormant kabisa, chini kabisa, kwa sababu ya mazoea.
Say.
Mazoea ni kurudia vitu vile vile mara kwa mara na hali ile ile kila mara inajirudia. Umezoea. Hivi hatuwezi kubadilisha. Nimezoea mi lazima kanisani nifike saa 4, ibada ya pili. Mazoea, yani unajilazimisha kuzoea.
Mbaya sana.
Haleluya.
Amen.
Huyu si yule mwana wa seremala huyu, si mtoto wa Mariamu huyu. Inakuwaje leo anaweza kutuhubiria sisi na kuzungumza mambo yenye hekima kiasi hiki? Huyu ni nani? Ametokea wapi? Tulikuwa naye hapa wakigonga gonga stuli na meza na viti, tulikuwa naye hapa. Roho ya mazoea. Huyu si Joakimu, tulikuwa tunachimba naye madini kule Mwanza, alafu mke wake tukwaga tunaenda na tupikia pikia tu pale. Leo imekuwaje wamekuwa na huduma kubwa namna hii? Haiwezekani. Wanaanza kuzungumza kinyume. Tunawezaje kutoka kwenye mazoea? Haleluya.
Amen.
Huyu Doris si ni kale kadada tu pale, kanawezaje kuwa nabii leo? Roho za mazoea Huyu si hapi pale tukimara tulikuwa naye tunacheza naye mdako huyu, eti leo anaitwa mchungaji.
Kabisa kabisa.
Watu wanadharau, lakini hawajui kwamba Mungu anaweza kumbadilisha mtu wakati wote, saa yoyote, mradi yeye ameamua kumfata Yesu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaokoka ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini ile roho ya mazoea, umeokoka una miaka 10 kanisani, lakini tukikuuliza tuonyeshe watu wako uliowaleta kwenye madhabahu ambao kweli umewashuhudia au ambao wamevutwa tu kwa wewe jinsi ulivyo, kwamba wamemuona Mungu kwenye maisha yako na wao waje kanisani. Ukiuliza hakuna. Tumemzoea Mungu, ndio maana hatuna jipya. Mama Veda, hatuna jipya. Yaani muonekano wetu wa kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Na wakati ukiwa uko disco, ukiwa uko uchochoroni, na maisha ya leo ni vitu vile vile, havijawahi kubadilika. Tumemzoea Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lazima tubadilike. Tusipobadilika kuna fimbo inakuja. Ole wa nchi. Heri wewe leo unayesikia maneno haya. Haleluya.
Amen.
Roho ya mazoea imesababisha wengi kuwaweka chini kabisa. Haleluya.
Amen.
Lazima tubadilike.
Amen.
Tusikubali kuwa vile tulivyo.
Amina kubwa.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 11.
Amen.
Nataka tumuone mtu mmoja hapa ili ujue ya kwamba Mungu anaweza kumtumia mtu mwingine ambaye hata wewe hukumtarajia. Karibu.
Amen. Wafalme wa Pili sura ya 5
mstari wa 10 anasemaje?
Mstari wake wa 10.
Lakini wewe nyumbani utaanza wa kwanza. Ehe.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema,
Naye Elisha akampelekea mjumbe na kusema,
enenda ukaoge katika Jordan mara 7.
Enenda ukaoge katika Jordan mara 7.
Na nyama ya mwili wako
Na nyama ya mwili wako itakurudia, Na wewe utakuwa safi.
itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani
akakasirika Akakasirika akaondoka.
akaondoka. Akasema, nalidhania bila shaka,
Akasema, nilidhania bila shaka
atatoka kwangu na kusimama,
atatoka kwangu na kusimama,
na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake,
na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake,
na kupitisha mkono wake,
na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa,
mahali penye ugonjwa, na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Weka koma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumezoea kuja ibadani alafu mtumishi lazima akutilie mikono kwenye kichwa au kwenye tatizo lilonalo. Wakati mwingine ulituma neno lake kuwatoa katika maangamivu yao. Kutuma neno tu. Roho ya mazoea kanisani kwamba tuende na formula moja, tukanyage mafuta tu. Hapana. Mungu ana njia nyingi. Kuna njia nyingi Mungu anaponya watu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa Naamani alijua kwamba lazima nikimwendea tu Elisha, nikimuona tu ana kwa ana, lazima atapapasa ukoma wangu, alafu atazungumza kwamba pokea uponyaji kwa jina la Yesu na mimi nitapona. Kumbe Elisha alishahama kwenye hiyo formula aliyozoea.
Amen.
Yeye Naamani.
Hallelujah.
Tena hakutoka yeye. Tumezoea ibada, lazima baba apande ahubiri injili ndio tupokee. Lakini kumbe baba anaweza kubadilisha siku hiyo akasema, princess, leo utahubiri, natamani kusikia wewe ukizungumza na sisi.
Yes.
Hiyo ibada kwako itakuwa sio ibada. Nakwambia roho ya mazoea, ondoa mazoea kwa Bwana ili umpate Mungu.
Amen.
Ukiondoa roho ya mazoea, princess akipanda hapo, utamuona baba ndani ya princess na utapokea cha kimbingu.
Hallelujah. Amen.
Na utaondoka mzima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuache mazoea ya kumzoea Mungu. Naamani akakasirika, hili jamaa vipi? Mbona silielewi? Linazingua tu. Ananiambiaje mimi jemedari wa jeshi, nina nyota zangu, nimevaa kombati zangu, nina mabuti yangu, nimependeza. Nikiingia hata kwa mfalme, mfalme anatoka yeye kunipa maelekezo. Leo inakuwaje tu mtumishi wa Mungu ambaye hana chochote, ana neno tu la kunitamkia anitishe? Mimi nina hela. Haleluya. Labda na mamifugo na makila kitu. Benki ana milioni zake mia ngapi huko, elfu ngapi huko, ana bii zake zimetulia benki hizo, haziguswagi, zinaongezeka tu. Haleluya. Kwa Mungu hakuna formula. Ukija na cheo chako hapa unakishusha.
Amina kabisa.
Yaani ukiingia hapa, hiyo benki akaunti yako inakuwa chini.
Amina.
Alafu Mungu anainuliwa.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Amen.
Akajua ni mazoea. Akafika pale akizani kwamba Elisha atatetemeka kwa sababu yeye ni amiri jeshi huko. Akajua ya kwamba akitoka Elisha hapa ataninyenyekea.
Bwana, unajua ili tatizo lako, aliongelee kwa lugha ya muonekano wa picha ya muhusika. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu kweli akiingia unasema hapa kuna mtu ameingia. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu akipaki gari pale akashuka akaingia hapa, yaani watu wote mnaweza kutetemeka na kumleta viti vya mbele, kumbe yeye mwenyewe huko ana shida zake za kumtosha.
Kabisa.
Kwa Yesu hamna hizo.
Amen.
Akija na magari yake na ma PhD yake na makila kitu yake, madoktari huko na manini, nyuma ya kiti asubiri.
Amen.
Tunaye amiri jeshi mkuu wa jeshi la mbinguni, yeye ndo ana kauli ya mwisho kwenye hii madhabahu.
Yeah. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sisi wenyewe tunasarenda kwake.
Kabisa.
Maelekezo haya ninahubiri hapa nimepewa na yeye kwamba hubiri.
Hallelujah. Respect.
Kwa hiyo nakuwa free hapa kwa sababu nimepewa mafuta na yeye kwamba nenda kazungumze.
Amina kubwa. Amen.
Nikifika wewe utashuka, mimi nitapanda.
Amen.
Kwa hiyo tunatii kulingana na maelekezo ya kwenye madhabahu.
Amina kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mwenye kauli hapa. Watu tumezoea sana Mungu. Tumemshusha Mungu. Mungu akituona anatushangaa. Naamani akakasirika, akazira. Mbona sasa unatoka we Gehazi? Kwa nini hakutoka yeye? Akasema amesema uende ukaoge Yordani, ukaoge mtoni, amiri jeshi. Sisi tu tunaambiwa nenda urudi Jumapili, nina jambo na wewe. Tunazira. Mbona mimi yani nimeongea naye kawaida tu, yani ameniambia tu maneno kawaida kawaida, yani sijui yule baba hata simuelewi. Wewe umuelewi, sisi tunamuelewa kwamba maneno yake anayotamka yana nguvu ya kufikisha ujumbe kwako.
Yeah. Amen. Yes.
Akisema nenda urudi, nenda urudi, na ukirudi utashangaa.
Kabisa. Amen.
Yawezekana ndio mtihani mkubwa. Nikuulize swali, hivi Yairo alikuwepo pale? Anambembeleza Yesu aende nyumbani kwake kwa ajili ya kumponya binti yake. Lakini Yesu alipokuwa akienda, alitokea mwanamke mmoja, ndani yake amebeba imani ya ajabu. Akasema, nikifika nikigusa lile pindo, na msiba wangu leo utapona. Fikiria kupekua wale watu, kupekua wale watumishi wa Yesu mpaka kugusa pindo la Yesu. Na alipogusa, Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Ni kweli tunaweza kuwa hapa wote wote tunamsikiliza mtu mmoja, lakini kwa sababu ya mazoea yetu hatupokei. Kwani Yesu hakuguswa na wengi? Si kila mtu alikuwa anamgusa, lakini walikuwa wanamgusa kwa mguso gani? Ndani yao hakukuwa na mzigo, ndani yao hakukuwa na utayari, ndani yao hakukuzaliwa kitu ambacho kina imani kwamba chochote atakachotamka, hata asipotamka mimi nimepona. Kumuona tu naamini nimepokea. Haleluya. Kumuona tu. Hivi hujawahi kuandaa ibada ya staili hiyo Magdalena? Kwa jina wangu, kwamba leo ni special, nikifika ibadani, ibada ya leo ni kwa ajili yangu. Hakuna siku ibada niliyokuwa na raha kama ibada ya leo. Sijui ni kwa nini. Yaani muda hauendi.
Tangu saa 3 naandaa ibada ndani yangu, kwamba leo ibada ya leo Bwana naomba nikuone, natamani nikuone, nifundishe, nataka nizijue njia zako, nataka nitembee na wewe, nataka leo nikuone ukifanya, nipate kufunguliwa masikio yangu, nielewe neno lako. Ndio maana kabla sijaja namwambia Mungu kabisa, natamani unifundishe. Ndio maana nikikuongelesha wewe ndio na mimi napokea papa. Najua kwamba sihitaji kuwa na mazoea mbele za Bwana, kwamba ninajua kuhubiri. Mbona bado hatujafikia level ya kuhubiri? Mbona bado hatujaanza kuhubiri? Watu wanapokea uponyaji, viwete wanatembea, vilema wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema, wanaelewa. Hicho ndio kiwango tunakitaka hapa. Na nakuhakikishia, nilishasema huu mwaka sio kawaida kwangu. Shauri yenu nyinyi, kaeni tu tusikilizeni sisi. Mimi nimekuja leo kuondoa roho ya mazoea. Nataka baba akija kufundisha nielewe neno. Haleluya. Kwa hiyo lazima ukitaka kuwa mkubwa lazima uwe mdogo kwanza. Kwani hamkutuona hapo Jumanne watoto wetu wa kiroho wanatuhubiria, sisi tunaandika. Hatutaki mazoea. Tunataka kukua kila siku kwa siku. Tufundishwe. Jasa anifundishe. Kuna kitu sikijui, Jasa anacho. Kuna kitu sikijui, Apostle pale anacho. Kuna kitu sikijui, Mzee Veda anajua. Tumegawana majukumu. Ndio maana kuna wazee wa kanisa, ndio maana kuna wakurugenzi, ndio maana kuna wachungaji, ndio maana kuna ngazi za juu. Ili nini? Kila mmoja ana cha kwake cha kutupa chenye faida leo. Haleluya. Naamani anaambiwa kaoge mtoni, tena ukaoge ukajichovye mwili mzima mara 7. Yaani sio tu mara moja kwamba kaogelee. Haleluya. Kwa nini? Kaoge mara 7 Yordani. Sio tu mara moja, mara 7. Jemedari wa jeshi anaambiwa na mtu mdogo tu mwenye kitu kikubwa cha Mungu ndani yake, amembeba Mungu. Muonekano wa picha ya nje unaweza ukamuona Magdalena ni Magdalena tu, na kuambia nione tu hivi nilivyo, na usipokee. Lakini wanaoelewa watapokea na kuna mahali watafika. Mimi nakwambia usimdharau mtumishi wa Mungu. Lakini tukiondoa mazoea, Mungu atazungumza. Tukiondoa mazoea. Mimi mwenyewe silali na waza madhabahu. Nini pale kimekosekana? Nifanye nini pale? Mimi sitaki baraka yako, natafuta ya kwangu. Kwa nini? Sitaki mazoea kwenye madhabahu. Haleluya. Haleluya. Naamani anakasirika. Kwa nini akutoka yeye? Kwa nini amtume mfanyakazi wake Gehazi, msaidizi wake? Kwa nini? Mimi kama jemedari, mimi nilivyo hivi, na hadhi yangu hii, na perfume nilizopiga, nikajichafue tena kwenye mto. Inawezekana mzee Raymond? Si nitachafuka mimi? Mbona tumenyamaza? Tunaondoa mazoea nini? Haleluya. Ndipo pale Naamani amekasirika na jeshi lake wanageuza na farasi zao Haleluya! Wanaondoka njiani. Jamaa mmoja akatoa ushauri. Hivi wewe unatembeaga na nani? Muulize rafiki yako uliokaa naye. Rafiki yako ni nani? Mnaongeaga nini? Je, anakufaa katika ufalme wa Mungu au anakuondoa katika ufalme wa Mungu? Na wewe uliolewa jiulize, hivi hii ndoa ina faida na Mungu au haina? Muulize. Si mazoea haya, ndio maana hata uulizi. Nimesema muulize jirani yako, hii ndoa tulionayo ina faida na Mungu au ina hasara tu? Haleluya. Kuna watu unaweza kutembea nao sio wa faida, lakini kuna watu ukitembea nao ni watu wa faida. Naomba Mungu akupe watu sahihi, watu wenye faida watakao kupeleka kwenye hatima yako, na Mungu akupe mtu sahihi. Ndio maana tunawasihi vijana ambao hamjaoa wala kuolewa, mwambie Mungu nipe mtu sahihi. Ukimpata mtu sahihi atakupeleka mbinguni, lakini ukimpata nyang'au mtakuwa mnashinda disco na vitopu, mkitoka mko nzui, mkirudi mnatafuta kampani gani leo tukanywe za bure. Natengeneza ulimwengu wangu, natengeneza ulimwengu wa kumpata Mungu halisi, sio Mungu wa kipimo. Sitaki, nataka kuhama level. Ifike wakati nianze kukataa vidonge. Juzi niliwaambia mimi Mungu wa kutokuniambia niende hospitali mimi sina. Mimi nikiumwa nitaenda kupima, kwa sababu imani hiyo sijafikia. Ndio hiyo naitafuta. Haleluya. Na nahisi kupitia hili somo la mazoea nitabadilika. Haleluya. Inawezekana. Jamaa akamwambia hivi, je, angelikuambia jambo kubwa kuliko hili usingelifanya? Mbona ni rahisi tu kwenda mtoni ukajichovya tu mara ya kwanza, sisi tuko pembeni tunakuhesabia ya pili boss, hiyo ni ya tatu, hiyo ni ya nne, akitoka ya tano, mbona niko vile vile? Unajua ilikuwa ni hasira kisirani. Kwa Mungu hakuna mazoea, kuna gharama. Haleluya. Kumpata Mungu ni gharama. Mwanamke anaulizwa, kuna mtu amenishika. Akasimama. Mitume wa marafiki wanamwambia Bwana, watu hawa ni wengi, kila mtu amekushika, unasemaje kwamba umeguswa, nguvu hauna? Akasema we tulia, kuna mtu amenigusa. Mama akatoka anatetemeka, ni mimi. Haleluya, ni mimi. Ushuhuda. Leo watu wamekausha na shuhuda zao tu kwenye viti. Ndio ujue vilianza huko tangu kwa Yesu. Alitaka ule umati ujue kwamba yeye ana nguvu gani. Haijalishi ni miaka 12, haijalishi ni miaka 3, haijalishi ni miaka mingapi. Yesu akipita kwenye maisha yako lazima uponyaji utokee, lazima. Haleluya,
Amen.
Lazima. Mwanamke akasema ni mimi. Kidogo mwanamke ile anasema tu, watu wa kwa Yairo hao wanafiki wamevaa majoo yao wanakuja. Wewe Yairo, mtoto wako acha kumsumbua mwalimu, alishakufa, achana na huyu jamaa. We nenda kazike, mwache huyu aendelee na safari yake, maana huyu hajawahi kufufua. Haleluya. Unaweza ukamdharau mtumishi wa Mungu, lakini amebeba kitu kwenye maisha yako. Ulikuwa umekufa, amekuja kukufufua kuanzia kiroho mpaka kimwili.
Ulikuwa umekwisha kabisa, imani yako iko chini, lakini tunavyokuhubiria tunaweka ufufuo ndani yako, kumrudisha Kristo kwenye maisha yako, kurudisha imani kwenye maisha yako, kumrudisha Mungu kwenye maisha yako, ili imani yako ikikua utawasaidia ndugu zako. Haleluya. Ndio kitu Mungu anataka. Wakamwambia amekwisha kufa. Yesu akasikia. Yairo anataka kuondoka kwa huzuni, anamwambia tulia, uwe na imani tu, binti yako akufa, twende na kwenda kumfufua. Imani, maneno. Unajua alikuwa na Yesu. Anasema ujapokufa utakuwa unaishi. Ukimkubali Yesu, japo ndani yako kuna neno linaitwa kansa ulilopokea kwa madaktari, ndio ujapokuwa umekufa, alafu ukaja kwa Yesu akaingiza neno lake la uzima, akakwambia kwangu kuna uzima, kwangu ukitoa mzigo, kwangu kuna ukombozi, kuna kutuliwa hiyo mizigo. Umebeba mizigo gani? Ndoa inakusumbua, anasema njoo kwangu, mimi ndio huwa natoa mizigo ya watu. Sasa ukimpelekea tatizo lako shoga yako, nakwambia jana sijalala, yaani bwana amerudi asubuhi amelewa. Shoga yako kumbe hujui alilewa naye. Acheni ujinga, alilewa na yeye. Shoga yako huyo huyo, kikulacho kiko hapo hapo jinguoni mwako. Hawa watu marafiki hawa uko nao kanisani unacheka nao, ukigeuka tu hivi tayari anajidai na kwambia tutaona. Jicho la mama mkwe linakukata na kutia zongo mwanzo mwisho. Ukifika unashangaa uuzi. Kwa nini? Njoo shoga yangu mwaya huko dukani tupige story. Kumbe mwenzio anakuja kuvuvia nguvu za roho zake chafu. Wewe unafikiri una shoga hapo? Tafute Mungu. Mungu anaonekana. Wenzetu wako bize. Ikifika muda wa swala wamefunga ofisi, hata kama uko hapo anakuambia ngoja nikaswali narudi, toka nje nafunga. Na akirudi anafungua, ndo anaendelea na maongezi na anauza kuliko wewe uliokaa tu nyumbani ukisubiri kuletewa. Sasa hivi hamna hiyo, badilikeni wa Kristo. Mimi ni mchungaji lakini sikai bure. Kuna vitu nafanya vya kwangu. Sisubiri hela eti ya Joakimu, hela 1000 inaotoka madhabahuni, hapana. Lazima tufanye kazi, ni agizo. Tunamtumikia Mungu kwa mali zetu, tunamtumikia Mungu na tulivyo navyo. Haleluya. Kuondoa roho ya mazoea. Ukiondoa tu, Mungu lazima aonekane. Naamani alipofika kwenye ule mto akasema, ngoja tu niende kwa sababu tu mmenilazimisha. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, Bwana mimi natoka. Watu wanamrudisha, rudi tu baba, endelea. Ya tano, ya sita, Bwana malizia ya mwisho tu hii, kwani kuna shida gani? Akaingia ya saba. Biblia inasema yani ngozi yake ilibadilika ikawa kama ya mtoto mchanga, ukoma ukaondoka. Ndivyo tulivyo katika Kristo Yesu. Tukitii sauti ya Mungu tutapata raha. Ndio maana watu mnaambiwa, tunamwambiaga hata maveda, yani unarudi tu usichana tu, hawazeeki hawa. Kiangalia yani mabinti wa Yesu wanapitaga pale, walikuja hapa, hiyo hawawezi kupanda kile kilima. Siku hizi wanakimbia kile kilima. Haleluya. Kwa nini?
Bali neema. Wameondoa mazoea ya kuzoea madhabahu, wakampata Yesu. Haleluya. Naamani alipoona hivyo, kitu alichofanya, alitoka kule, hakurudi nyumbani kwake, moja kwa moja kwa mtumishi wa Bwana. Alipofika pale, amebeba zawadi. Hey! Haleluya! Amebeba zawadi, amebeba shukrani mikononi mwake. Ile mikono ilikuwa kilema, leo imebeba zawadi, ikiwa mikono safi, mikono mitakatifu, mikono yenye Mungu kwenye maisha yake na muujiza. Akaleta kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Anafika pale, anamwambia Elisha, sasa ndo katoka sasa. Unajua wakati mwingine tusidharau watumishi waliowekwa mbele yetu. Hapa tuna watumishi wengi. Baba akisema onana na fulani, onana naye, ana jambo lako. Atakachoongea kipokee, kitii, kifanyie kazi. Acha mazoea, utampata Mungu. Akisema nenda kwa Jasa, nenda. Mwambie nimetumwa na baba nije kwako, una maelekezo yangu. Akikwambia nenda basi alafu urudi Jumapili, we nenda, njoo Jumapili. Akisema haya, wewe nenda madhabahuni mshukuru Mungu, nenda kamshukuru Mungu, ondoka uone. Mazoea yameleta ulemavu kwenye maisha yetu. Leo hatuzioni baraka kwa sababu tumelemaa. Haleluya. Nakwambia Elisha akuwa na mazoea, akasimama pale akasema, ehe, nini? Oh, nimekuja sasa, namshukuru Mungu, mizigo hii hapa. Akamwambia sihitaji mizigo yako, rudi nayo. Wewe umeponywa, nenda. Mungu hajaniambia nichukue chochote cha kwako. Haleluya! Tunatii sauti na sisi pia tunatumwa. Haleluya! Na Mungu akisema imetosha, imetosha. Hatuwezi kung'ang'ania. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kutii sauti. Akaambiwa rudi navyo, sihitaji chochote kutoka kwako. Kweli jamani, hata huu udongo kidogo tu ubaki nao, uondoe ile laana kwenye. Yaani mimi nashangaa, unajua Naamani alishangaza, alienda hadi na udongo kwa mtumishi wa Mungu. Basi ni uache, aambia uweke hapo, nenda. Haleluya. Akaondoka. Tatizo watumishi tulionao wamemzoea Mungu mpaka wanachukua pesa uchochoroni. Yaani wanaenda kuombea watu huko Mama Veda, wanachaji watu pesa. Oh, mi unajua kwenye ile kanisa sipati chochote, kwa hiyo sasa mi nakuombea hapa hata unipe sadaka. Unashangaa mtu aji kanisani, kumbe kuna roho nyuma ya watumishi. Wamebeba viburi vya uzima. Roho za kiburi zimekaa hapo, zimetulia, zimeweka na miguu. Roho za ujeuri ndio ambazo zimesababisha mazoea. Kiburi, mtu mwenye kiburi ndio mtu huyo huyo ambaye amefanya mazoea kwenye nyumba ya Bwana. Chochote unachomwambia anaona kama unamzingizia, anaona kama yani unamnyanyasa, anaona kama yeye ndio peke yake ndio anaweza. Haleluya. Jamaa likaangalia ule mzigo uliokuwa unatolewa, akasema huyu nabii ana wazimu, mbona hapa hatujajenga kanisa alafu huyu anarudi na hizo pesa? Akamvizia, amepotelea, akajikata kwa nabii huyo, kamfatia nyuma nyuma. Sasa Naamani anaona kuna mtu anakuja spidi, Ikabidi asubiri, maana sasa amekuwa mtii baada ya kuona muujiza. Haleluya! Sisi tunatakiwa kabla hatujaona muujiza tutii. Kabla hatujaona tutii. Haleluya! Akasimama, akamfata, kuna nini? Akasema Bwana amesema unipe vile vitu alafu nirudi navyo. Utasoma mwenyewe na umbea wako tu pale. Haleluya! Ukasome utaelewa nzuri sana. Amen. Akarudi na vile vitu, akaenda kwake akavifukia. Tumefukia vitu vingapi vimekuwa laana kwenye maisha yetu? Tumemkosa Mungu kwa sababu ya tamaa. Tamaa ndio zinazosababisha tumkose Mungu. Haleluya. Tamaa. Watumishi, tukiondoa tamaa tumempata Mungu. Tukiondoa tamaa. Mtumishi wa Mungu Elisha ametulia tu. Wewe unafikiri Mungu asemi na sisi? Mungu anazungumza, vitu vingine tu tunakausha tu kusema. Kwa hiyo yamkini mtu huyo ni wewe. Tii sauti ya madhabahu. Mwangalie Mungu anazungumza nini kwenye maisha yako. Fuata maelekezo. Mungu hatumii watu wanyonge. Mungu hatumii watu ambao hawajajiweka mbele zake, hawana utakatifu, usafi wa ndani, wamejiweka weka tu. Mtumishi wa Mungu anakaa kama samaki. Eti mtumishi wa Mungu, Mungu atakuchagua? Yaani mtoto wa kike umekaa umejichanua hivi miguu, alafu unaitwa mchungaji. Yaani hata mikao ya kichungaji, ya kitumishi, yaani Mungu akishuka tu anaona huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa. Lakini eti umekaa mkao, hey. Unavyoongea sasa, utukufu wa Mungu haupo kabisa. Yaani appearance yako tu, yaani hata Mungu hawezi kukuona. Haleluya. Lazima tujue ya kwamba Mungu anatakiwa kuheshimiwa. Tuheshimu watumishi wa Mungu ili tumpate Mungu kwenye maisha yetu. Tuache mazoea. Hata kama baba yetu anaongea kilaini, anatupaka mafuta, lakini lazima tushuke kwake. Hata kama baba anakupendelea kuongea na wewe sana, hata kwenye simu yako weka nukta, utamkosa Mungu na kwa pia. Kuna watu wanaweza kusema ameanza wivu. Mimi nafundisha. Wivu ningemuoneaga. Saizi yuko huko peke yake. Si ndio? Na tulitakiwa kwenda naye. Kaambia wewe nenda, mimi siendi. Ningekuwa na wivu hapa, pochi yangu siachi, nakwambia akipiga hatua ni naye. Utamlinda mtu mwanadamu? Huwezi. Lazima tuwe na kiasi. Kuna watu wamekaa, yani hichi kisehemu anaweza akakitengenezea statement. Tuache mazoea. Haleluya. Watumishi wa Mungu akihubiri, usichukue yale mahubiri kama fimbo. Usichukue yale mahubiri kama silaha fulani, kama yana ladha fulani, yani unayatengenezea. Acha ili tumpate Mungu. Barikiwe kipenzi. Haleluya. Lazima tumwangalie Mungu, tumpende Mungu. Yoyote anayetamka hapa ni Mungu amempa hicho kibali na hiyo nafasi. Lazima tuisikilize na kuifuatilia. Amen. Haleluya. Wivu nyumbani mwa Bwana, bora tuwe na wivu wa Mungu ili tumpate Mungu. Haleluya. Yako mambo mengi sana ya kutamka. Haleluya. Tuache kiburi, tuache majivuno. Haleluya. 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 Waamuzi 16:20.
Amen. Waamuzi 16:20.
Zingua. Sasa nieleze, maana dakika 2 imebaki. Haleluya. Nabii wa Bwana anakuja kupanda hapa, maana hatutaki roho ya mazoea.
Amen.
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 Tukimwangalia kuna mtu anaitwa Samson. Alikuwa na nguvu, alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Mungu alimtumia kwa ajili ya kujilipizia kisasi kwa ajili ya Wafilisti. Haleluya.
Amen.
Lakini cha kushangaza, roho ya mazoea ikaingia kwa Samsoni. Alijua kila siku anachofanyiwa hakiendi hivyo alivyoambiwa. Akiinuka, nitakwenda nje kama mtu mwingine, anazikata zile kamba, anatoka, anapigana, nguvu zinatoka, anawamaliza wale adui. Sasa siku hiyo roho ya mazoea akakumbatiwa vizuri, akashikwa daddy, sweetheart, baby na kadhalika. Akajua ni kama kawaida. Niambie asili ya nguvu zako. Si akaeleza siri, nywele zikanyolewa kipara. Jamaa alipoinuka, Delila anamwambia Samsoni wa Filistia, akasema nitainuka sasa, nitatoka nje kama ilivyo kawaida yangu. Anainuka, anaanguka, anainuka, anaanguka. Ndivyo shetani anavyotuweza kwenye maisha yetu. Haleluya. Tuondoe mazoea, tuondoe mazoea. Mazoea kwenye madhabahu ya kutembea tembea tuyaache. Mama kwa miguu yako.